Tokea ufike hapa nchi ya Marekani,
Yeah.
ni kitu gani ambacho umeshakifanya ambacho kitaweza kuwashawishi walobaki kule Afrika ya kwamba Marekani kuna kwenda wenzetu kweli watu wanafaidi? Wewe ni faida gani, aidha ni kitu gani ambacho umeshakifanya tokea ufike hapa Marekani?
Cha kwanza mimi nishamuuzia mke wangu pikipiki, anaishi Roshingo, anaitwa Mama Amisa.
Habari za saa hizi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, ni siku nyingine pendwa ambayo imetupendeza kuja kukuletea kipindi kingine kwa ajili ya kuweza kukujuza na kukuonesha maisha halisi ya vijana wanaoishi hapa nchini Marekani. Ninaongea hapa anaitwa Nicholas, tajiri wa mikosi, maskini wa bahati. Wengi wao wanapenda kuniita mshamba wa lugha za kigeni, kwa maana nikiongea Kiswahili huwa nafarijika sana, na nikiongea lugha ya mama Kimombo, yani Kibembe pale, huwa nina amani sana moyoni mwangu pale napoongea lugha ya mama. Sawa? Okay, siku ya leo nimeona nije kukutana na kijana huyu hapa. Habari yako kaka?
Nzuri kaka.
Mzima?
Ya, mimi mzima wa afya kabisa.
Okay, maisha yanaendeleaje?
Maisha yangu yana tabu sana.
Maisha yako yana tabu sana?
Ya.
Okay, kabla tujajua tabu ya maisha yako, aidha tatizo ya maisha yako, tungependelea kwa wale wasiokufahamu uweze kwanza kuambia unaitwa nani?
Okay.
Sasa acha tutakushikia mic.
Kwa majina yangu naitwa Juma Omari na mimi ni mjukuu wa Mzee Kondela. Ila hapa hivi Marekani naona kama vile niko na maisha ya kunikwaza sana.
Okay, umesema unaitwa Juma Omari. Ila tena umesema wewe ni mjukuu wa Wewe ni mjukuu wa Mzee Kondela.
Kondela. Ya, mimi ni Mshimuma Mzimbwe.
Mshimuma Mzimbwe.
Yeah.
Hoya, tulikuwa tujajua, kumbe leo tumekutanana na Mshimuma hapa. Tumekutanana na Mshimuma Mzimbwe. Mzimbwe?
Yeah.
Ya, tumekutanana na Juma Omari, mjukuu wa Mzee Kondela, ambaye amesema ya kwamba hawezi akaisahau kabila yake ya Kibembe pale, na amesema kwamba yeye ni Mshimuma Mzimbwe. Sawa?
Ndiyo.
Okay. Tunapendelea kukuuliza mawili matatu kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaendelea kuviona kutoka kwako.
Hakuna shida. Yeah.
Na kabla tujaanza kuviona tulianza kwanza kusikia. Tunasikia kuna kijana pale Bowling Green Marekani, anapatikana pale Kentucky, anaishi hivi, anaishi hivi, anaishi hivi. Kwanza kabla hatuja kuulizia maisha ya hapa Marekani, sawa? Tungependelea kwanza kufahamu hapa Marekani leo hii una miaka mingapi?
Niko na miaka 2 kaka.
Una miaka 2 Marekani?
Ya, nilikuja 2023, miaka 2 haijaenea vizuri.
Miaka 2 haijaenea vizuri.
Yep.
Okay, vizuri sana. Na pale kambini Nyarugusu ulikuwa unaishi kwenye kijiji gani?
Nilikuwa naishi mu A class D plot 14.
A class D plot 14.
Yeah. Na nikaenda kule kwa bibi yangu mama Kulutu kule ku AD.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana.
Yeah.
Yeah. Okay, pale kambini Nyarugusu ulikuwa unajihusisha na kazi gani?
Mimi nilikuwa dereva wa bodaboda.
Ulikuwa?
Montare.
Ulikuwa bodaboda. Okay. Na ule ubodaboda uliufanya muda wa miaka mingapi pale Nyarugusu?
Nilifanya yani mpaka nilikuja huko hivi nilikuwa niko natumikisha bodaboda.
Ulikuwa bado unaendesha bodaboda hadi safari ya kuja Marekani ilijua.
Yeah, Yeah, na Andre nilikuwa naendesha mpaka pikipiki yake.
Andre huyu Andre Mjini, ulikuwa unaendesha bodaboda yake.
wa Mjini pale. Yeah.
Okay, tuambie ni sifa gani ambayo uliwahi kuipataga pale kambini Nyarugusu katika swala la uendeshaji wa bodaboda?
Nilipata sifa nzuri.
Sifa gani? Kama sifa gani? Waambie watazamaji wetu.
Kupata wanawake watoto.
Ulikuwa?
Nilipata wanawake wazuri wazuri, nilimtongoza Eto, nikamtongoza mke wangu Machozi, nikamtongoza na Rosa yuko hapa Chicago hapa.
Wote uliwatongoza kwa sababu
Wote, yani kule kambini niliacha watoto wanne na hapa Marekani niko na watoto wawili.
Yani kwa jumla una watoto 6.
Yeah.
Kambini Nyarugusu watoto 4, hapa Marekani watoto wawili.
Yeah, Ndio.
Asante sana, wewe ni baba bora sana kwa sababu tunaona unaendelea kuhesabu idadi ya watoto, au sio?
Yeah.
Na watoto hao gharama unawagharamia vizuri?
Yeah, kama wale wenye kwa Afrika na wagharamia.
Okay.
Nikipata hela nakuwa nawakumbuka.
Okay. Achana na hilo. Tunaulizia sasa kuhusiana na swala la kipato pale nchini Tanzania kwenye swala la uendeshaji wa bodaboda. Kulikuwa na kipato kizuri ambacho ulikuwa unakipata katika swala la uendeshaji wa bodaboda?
Kizuri sana, hata wewe nikikwambia unaweza kasikia hata kama vile kawivu.
Mimi tungeomba uongee. Okay, ulikuwa unapata kama vile kwa siku ulikuwa na uhakika wa kupata
kama vile ule mwenye pikipiki akiniambia nimripotie kwa wiki dala nimripotie seka 35.
Zile za kuzidia pale zinakuwa zangu.
Okay.
Yeah, nilikuwa na faidi.
Na ulikuwa na faida sana.
Yaani kifupi nilikuwa na faidi.
Okay.
Yeah.
Na kutokana na faida ile ambayo ulikuwa unaipata kambini Nyarugusu kwenye swala la uendeshaji wa bodaboda, na ukija kulinganisha na kipato ambacho unakipata hapa nchini Marekani, kipato kingi ambacho unaweza ukaona kwamba kilikuwa bora sana, aidha ni bora sana kwako?
Kipato kikubwa sana zaidi bora kwangu hapa ni hapa Marekani, kwa hapa kwa wiki tunapokea kama vile dola 600 au 500 na zaidi.
Hapa unapata dola 600 na zaidi
Yeah, hapa kuna kipato kikubwa.
hapa Marekani kwa wiki.
Yep. Yep.
Yep. Kama unavyoendelea kumsikiliza, basi tunaenda kuungana naye mwanzo hadi mwisho ili tuweze kuja kujua ni kitu gani kinamsibu braza wetu hapa, kaka yetu Juma, ambaye walio wengi mkija kumwangalia tu mtasema kwamba oh, Juma, kumbe Juma ameshakuwa Marekani. Tupo naye hapa na tunaishi naye kama vile Yanga wanavyoishi na Clatous Chota Chama, na sisi hapa Marekani tunaishi na Juma Omari, mjukuu wa mzee Kondela.
Yep.
Sawa? Okay, Juma Omari, sasa maswali kuhusiana na maisha hapa Marekani. Tokea ufike hapa nchi ya Marekani,
Yeah.
ni kitu gani ambacho umeshakifanya ambacho kitaweza kuwashawishi walobaki kule Afrika ya kwamba Marekani kuna kwenda wenzetu kweli watu wanafaidi? Wewe ni faida gani, aidha ni kitu gani ambacho umeshakifanya tokea ufike hapa Marekani?
Cha kwanza mimi nishamuuzia mke wangu pikipiki, anaishi Roshingo, anaitwa Mama Amisa. Na jina lake ndo hili.
Umemnunulia mke wako, umemnunulia mke wako pia?
Yeah, mi nilikuwa na mke wake ndo Mama Amisa.
Okay.
Nishawahi kumuuzia pikipiki. Yeah, Eto alikuja huku mapema. Eto ni alikuwa Muedeni, ni mbembe mwenzetu. Ila Mama Amisa ndo aliwahi kumuuzia pikipiki, hiyo pikipiki tena nikaiuza kwa Dani. Yeah. Yaani hivi naanza kupambana tena na kazi.
Okay.
Yeah. Natakiwa namuuzie mtoto wangu Omari, mama yake aliolewa kule Kubetwa.
Okay. Na Juma, wewe bado upo hapa nchini Marekani, bado unaendelea na masuala ya kuweza kununulia watu walobaki Afrika pikipiki.
Yeah. Yeah, mimi najikubali kwa ajili nimeacha watoto kule Nyarugusu, Tanzania.
Okay. Kabla tukikumbuka vizuri ni kama vile pale kambini Nyarugusu kuna skendo fulani ambazo tuliwahi kuzipataga kwamba uliwahi kufanyaga ajali mbaya sana. Sijui kama taarifa hiyo ilikuwa ni ya ukweli au?
Ni ya kweli sana, nilikuwa natoka Roshingo.
Okay. Ulifanyaga ajali mkono gani?
Nikaumia mkono wa kulia.
Mkono huu hapa.
Huu hapa hivi, shika tu hapa hivi utasikia.
Oya, watazamaji, kama mnavyoona huyu hapa ndo Juma anaonesha mkono ambao aliweza kupataga ajali.
Mimi nilikuwa dereva mzuri sana. Yeah.
Na ajali hiyo iliweza kusababishwa na nini zaidi sana? Spidi?
Hamna so speed ile kuteremka ule mlima lokulola kushile.
Okay. Okay.
Yeah.
Vizuri. Pole sana.
Hamna, kawaida tu hiyo.
Okay. Okay, hapa hapa Marekani. Sawa?
Yep.
Hapa hapa Marekani. Baada ya wewe kufika hapa Marekani, ndugu gani ambao uliweza kukutana nao waliweza kukukaribisha kwa ukarimu mzuri sana?
Nilikutana na ndugu wengi.
Pandisha sauti kidogo.
Nilikutana na ndugu wengi ambao wananifahamu kivizuri kama vile Papa Lamberi, Papa Sokolo, Papa Shangazi Ongwa. Wote hao, Asokolo ni baba yangu, Lamberi ni baba yangu, Ongwa ni shangazi yangu na Kondela ndo babu yangu. Yaani hao wote ndugu zangu.
Okay.
Na kule Michigan nilikuwa napoishi nilikutana na Msaba, alikuwa akiishi kwenye kijiji cha Kusee.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Natumaini unayafurahia maisha ya Marekani.
Hey, naipenda Marekani bro.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya skendo zinazosema kwamba Juma alokuwa bodaboda kambini Nyarugusu huku Marekani anakoishi, sawa? Juma ambaye ni wewe, hapa Marekani unakoishi, inasadikika ya kwamba Juma haulali ndani, unalala nje. Sijui kama taarifa hizo ni za ukweli au?
Amna. Okay. Hiyo taarifa haujaongea vibaya, ila akuchukia yeye akuchagulia tu uhusiano.
Okay, anayekuchukia aweze akakuchagulia tusi.
Hiyo hata kutukana tu sema.
Okay, basi tuachane na hao wanaosema, tukuulize wewe, tujibu wewe kama wewe. Vipi, taarifa hiyo ni ya ukweli?
Si ya ukweli, mimi naishi ndani nalala na Galilei.
Unalala na Galileo. Okay.
Ipo hapa juu hapa hivi.
Okay.
Yeah.
Juma, kwa sasa unafanya kazi?
Amna, sijaanza kazi na ndio maana nilienda kuchukua vitambulisho vyangu kwa Papa Baze ili tuapply. Kuna kampuni mpya iko na inahitaji wafanyakazi.
Okay.
Yeah.
Na Juma, hili swali nitakalokuuliza si jambo la kuambiwa au si la kusikia kwa mtu mwingine.
Ndio.
Hili hapa ni jambo ambalo mimi mwenyewe naliona kwako.
Yep.
Juma, nashuhudia karibuni siku 5 kwa wiki na kukuta ukiwa umekunywa pombe.
Yeah.
Sawa? Hili swala unahisi linasababishwa na nini la wewe kunywa pombe sana hapa?
Yeah. Hilo swala kuna muda mwingine natumia pombe kama vile starehe ili nisinzie tu.
Okay. Unatumia pombe kama vile starehe.
Kama vile starehe bro.
Okay. Hii misiba inayosadikika watu wanakufa sana hapa kisa unywaji wa pombe, wanakufa kwenye maajali nini?
Kama vile Drogba na wakina nani.
Wewe pombe hapa Marekani haikupatii hali ya sitofahamu ya kusema kwamba huwezi ukaendelea nayo?
Amna mpaka mtu samahani kwanza bro. Mimi sidhani kama hicho kitu kinaweza kikanifikia. Yeah, mimi najikubali na namkubali Mungu wangu.
Yaani pombe wewe kwako haiwezi kukuletea madhara yoyote.
Hata mazuri yote yaweze kukuja.
Na vipi kuhusiana na babu yako mzee Kondela, pale anapokuona ukiwa unakunywa pombe, yeye uwaga anasemaje? Aiza uwaga anakuambiaje?
Babu yangu akiniona, akisikia tu Juma ameelewa, apendagi, yani kiufupi.
Mzee Kondela uwaga apende akikuona unakunywa pombe.
Apendagi ya.
Sasa pale ambapo babu yako wewe, sawa, ambaye amekupokea hapa Bowling Green, hapendi kile kitu unachokifanya, ile hali ya kutokufurahishwa na starehe yako, wewe uwaga unajisikiaje?
Kwanza babu yangu ni mkale, ni kwa ajili tu ashakuwa na miaka mingi. Apendagi kusikia story ya mimi eti nimelewa. Hivyo na mengine maneno maneno. Yaani kwake na mind ndo kiufupi.
Kwa wale wasiojua vape, unaweza ukaonyesha namna gani vape ilivyo?
Vape ni sigara ya kawaida lakini inatumia muda kama dakika 20 kwa kuichaji. Ya, ndo naivuta kama hivi.
Hivi hiyo hapo sio aina ya bangi kweli?
Hakuna bangi, angalia majina yake hapa. Majina yako hapa hivi.
Sasa ya mimi sijui kusema.
Angalia majina tu. Kuna vape ya bangi.
Okay.
Ya, kuna kwa vape ya bangi na wengine vape sio ya bangi, angalia kama hapa hivi.
Okay. Okay, Juma, okay, tuachane na masuala ya vape. Tuongelee kuhusiana na misiba hii ambayo inatokea hapa nchini Marekani. Hebu weka hiyo vape mfukoni kidogo.
Hii misiba inanihusu sana na inanihuzunisha.
Ya, hii misiba kwako unaipokeaje?
Inanihuzunisha kwa jina mimi sijui siku yangu ya kusafiri kwangu kutoka yani ndo kama hivyo Drogba tumeshampoteza na wengine wa rafiki zangu akina Loise, ulikuwa unamjua Loise?
Okay, subiri kwanza nikuulize swali moja la kizushi. Hivi Juma, wewe na vijana waliobaki Kongo, aiza pale Afrika kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, aiza kwenye makambi mengine yoyote yale, sawa? Wewe na wale unahisi mnapishana kitu gani?
Sasa uko vizuri, Aloise ndo alifariki.
Wewe na wale ambao wamebaki Afrika wamekuzidi?
Wamenizidi kwa jina natumia kinywaji kikali. Yeah.
Waliobaki Afrika wanakuzidi. Na wewe unawazidi nini, pesa?
Wa Afrika mimi nawazidi. Nawazidi kuishi kwenye mazingira kama haya.
Yaani wewe unachowazidi kwa sababu unaishi kwenye mazingira mazuri.
Ndio hapo.
Okay, vizuri sana. Na tunaenda kumalizia kwenye swali moja ambalo hili hapa litakuwa la kufunga kipindi.
Okay.
Juma, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia, watu wangapi?
Mimi ni mtoto wa tatu na ni mtoto wa kiume ambaye najikubali kwa nguvu na kazi naipenda sana.
Okay.
Yeah.
Familia yako baada ya kuja Marekani, Juma, ulivyokuja Marekani, familia yako walikuwa na neno gani ambalo walikuambia kama vile mdogo mtu, aidha kaka mtu, kama vile mtoto katika watoto wengine?
Wananiambia tunakutegemea ukifika huko na sisi tutafaidi vingi.
Okay. Walikuambia ukifika Marekani na wao watafaidi vingi. Okay, hadi kufika leo hii unakaribia miaka 2. Familia wameshafaidi nini kutoka kwako?
Walifaidi tu zile labda nikipokea kwa wiki wanapata kidogo.
Okay.
Bro, nahuzunika hapa hivi nikitoa juu.
Kweli.
Yeah.
Huyu ndo kijana Juma bodaboda alokuwa anapatikana kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu kwenye kijiji cha AE, akatoka AE akaenda Ede, na hapo ndipo safari ya kuja nchi ya Marekani ilipoweza kumkuta.
Na nilikuwa napatikana tena Bede pale kwa Manario pale kwenye miraa.
Sawa? Bede pale ya kwanza, Bede pale ulisadikika kunywa kila pombe ya kila aina.
Yeah.
Ulikunywa pombe ya kila aina.
Ni kweli bro.
Hapa Marekani vipi, umeshakunywa pombe za kila aina?
No, hapa nakunywa tu taka.
Nakunywa taka.
Yep.
Oya, kuna pombe inaitwa taka hapa kwa vijana ambao mnapatikana Afrika, sio taka uyoga, hapa ni taka pombe. Na ndio mojawapo imeweza kumsababisha ndugu yetu Juma hawe kwenye hii hali.
Ndio.
Pombe ya taka Ni pombe kali.
Ni pombe kali.
Juma leo hii hana kazi Marekani, lakini Juma anapenda kunywa pombe na anasema ya kwamba anakunywa pombe kama vile starehe kwake ili baadaye iweze kuja kumpatia usingizi. Ndugu mfuatiliaji, ndugu kijana mwenzangu, dada yangu, baba yangu, mama yangu, yeyote ambaye utaweza kufuatilia kipindi hichi, mahojiano haya mafupi tuliweza kufanya na Juma, tungekuomba uweze kuchukua tahadhari kuja kujiepusha na pombe hapa nchi ya Marekani. Juma, unafurahia unywaji wa pombe hapa Marekani?
Amna, mimi nakasema nafurahia kwa jana nini, kwanza cha kwanza wewe unajua gisi ninavyoishi hapa Marekani. Maisha yangu wewe mwenyewe unayajua, na mimi mwenyewe niliacha watoto wangu huko Nyarugusu, Tanzania. Yaani nakunywa pombe kama vile burudani, kama vile starehe ili nisinzie, ila
Tuulizie hilo swala, tulikazie tena. Kweli Juma, ulivyokujaga hapa Marekani ulifikaga kipindi cha kuanza kulala nje?
I don't know. Hapana.
Juma, tokea ufike Marekani umeshagawahi kushikwa na polisi kisa ulevi?
Yeah.
Juma, tokea ufike Marekani umeshagawahi kufungwa hapa Marekani?
Ndio.
Juma, tokea ufike Marekani umesha hifadhi aidha umesha save kiwango gani cha pesa kwa mwaka moja na miezi 7 ambayo leo hii upo Marekani?
2000 kwenda mpaka 2500.
Leo hii tukiingia kwenye akaunti ya Juma tutakuta kuna pesa ngapi?
Hakuna, na sasa hivi no.
Hakuna pesa.
Ndio.
Muda wa mwaka na miezi 7. Kaa ukiamini kwamba Marekani una uwezo wa kukaa hata miaka 10 na usiweze kusevu hata 1000. Ndugu mfuatiliaji,
Na mimi nina nguvu na najiwezesha, naweza nikiwa kazini, kazi yangu naifanya kwa makini sana.
Asante sana. Ulikuwa nami Nicholas the Great, tajiri wa mikosi, maskini wa bahati, na tukiwa hapa Bowling Green ndipo tunaenda kumaliza kipindi chetu na Juma. Juma, swali letu la mwisho, mlango unafungwa wakati gani na unafunguliwa wakati gani?
Mlango unafungwa na saa 4, yaani hapo ninapolala hapo saa 4 ikipita wana lock.
Mlango wa kuingilia
Kazini wapi?
Mlango wa nyumba yako huwa unafungwa na saa ngapi na unafunguliwa na saa ngapi?
Mlango wa nyumba yangu naifungua muda wowote kwa jina la ndani ya gari.
Hivi ulishagawahi kufungua mlango ambao umefunguliwa?
Yeah, gari yangu iko pale.